Ama swali la kuhusu kupandia kusali kwenye kipando, sala ya faradhi haijuzu, haifai. Kwa sababu Mtume sallam alipanda sana, alisafiri sana, kuwahi kusali sala ya faradhi kwenye kipando hata mara moja ya sunna tu. Allahumma ukiwa na udhuru, ukiwa na udhuru. Mfano kama kisi tuliwahi kuongea kwenye Ramadhani, sala ya al-asr, sala ya al-asr, uko kwenye kipando, unatoka kazini, unajua kama utaiwahi nyumbani, unafika sasa, unaona penipo petungaliki na nyumbani itatoka, unasali kwenye kipando. Hiyo ni udhuru, hiyo ni dharura, sawa? Naam. Ikiwa ni sala ya dhuhuri, kama ni mara moja, ni mara kidogo, usingoje kusalia kipando, inuie, utaichanga na la asr. Nimesema la asr au isha, unaona itatoka isha kwenye kipando isali. Lakini ikiwa ni magharibi, inuie, utaichanga na al-isha. Kwa hiyo sala ya kipando, kuna sali kwenye kipando kama zile sala mbili hautadiriki moja kwenye wakati wake. Mfano utokapo unatoka saa 5 dhuhuri haijaingia, uendapo utafika magharibi ishaingia, sio? Hauwezi ukasali kabla ya kutoka nyumbani kwa sababu dhuhuri haijaingia, na hauwezi ukachelewesha ukasali utakapofika kwa sababu alasri itakuwa toka. Hizi sala mbili zinachangwa, hapo ndio unaruhusiwa kusali kwenye kipando. Hivyo basi na magharibi na isha. Lakini kama mmoja utaidiriki hauko kwenye kipando, usisali kwenye kipando. Allahumma labda ikiwa ni kila siku, yani ile njia yako ya kazini kila siku, kama tunavyoongeaga kwenye Ramadhani, unatoka kazini saa ngapi? Al-asr ishaingia, umesema al-asr ishaingia, au umesema kama wakati hauwezi ukasali ile al-asr kazini ishaingia, lakini hauwezi kusali, na ukichelewa kuwahi gari itakuacha, ukawa unahitaji kusali kwenye kipande. Nikakwambia kwamba unaweza kutumia njia nyingine ya kuwa ule wakati wa mapumziko unakuwa na sali pale kazini, unaomba ruhusa kama unaenda adabuni, unakuwa na sali ili isiwe kila siku unasalia kwenye kipande. Kwa hiyo udhuru ikijitokeza sometimes hapo sawa. Wallahu a'lam, wallahu zaidi.
Naam shekhe, tunampandisha ndugu yetu.